Kwamba gazeti letu la Mwanahalisi limeshinda kesi mahakamani na limerejeshwa na Mahakama Kuu kuwa mtaani. Kesi hiyo tulifungua mwaka 2017 na imesikilizwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, na uamuzi umefanyika Jumanne iliyopita. Uamuzi huu wa mahakama umethibitisha pasipo na shaka maelezo yetu kwamba gazeti letu limekuwa likiandika habari za kweli, sahihi, zinazopendwa na watu wengi na zinazoikosoa taasisi zinazohusika, ama iwe serikali, viwe vyama vya siasa, wawe viongozi katika jamii, yawe madhehebu ya kidini na vitu kama hivyo. Na huo ndio sera, hiyo ndio sera ya gazeti la Mwanahalisi kwa miaka 13 ya uhai wake. Sasa ninyi ni mashahidi kwamba tumekuwa tukichapisha habari za kweli na kwa kweli, na ni kweli tupu, habari ambazo mara kadhaa zimedhihirika na kuthibitika kuwa ni za kweli baada ya muda mfupi. Na kwa hiyo amri ya mahakama imetusaidia sisi kuonekana mbele ya jamii kwamba kuna watu wako kwenye serikali wana hila na gazeti hili lisiwepo mtaani.
Zilitolewa mahakamani kama ambavyo zilipelekwa na wapeleka maombi. Na maombi haya au kesi hii kisheria inaitwa ni amri zinaitwa prerogative orders. Na orders ambazo ziliombwa ni order ya certiorari, mandamus na prohibition. Yaani ni order za kumtaka yule ambaye amelifungia amri yake kwanza itupiliwe mbali, iwe quashed, itenguliwe. Alafu pia na order ya pili ni kutaka yeye sasa awe mandated, alazimishwe kuliamuru gazeti lianze uchapishwaji na kuliregister upya. Na kuna orders nyingine kadhaa kama mbili ambazo pia ziliombwa pamoja na hizo order, kama order za cost, yani gharama za kesi. Katika kesi hii muombaji pia alionyesha mahakama kwamba kwa maamuzi haya ni jinsi gani gazeti au kampuni kwa ujumla limeathirika kiuchumi, kama mojawapo ya madhara ambayo yalitokana na amri hiyo.